Wakati ambapo wafanyakazi waliathirika juu ya insecurity, ile vita ilipotokea, wengi walikuwa wameondoka na ilibidi hospitali iwe na wafanyakazi wachache, haswa upande wa nurses na wafanyakazi wengine upande huu, wale ambao hawajazaliwa kwa upande huu, ilitubidi tuendelee na kazi na wafanyakazi wale ambao wachache walibaki. Ndio sasa inaonekana ile kazi ambayo inahitajika kwa wafanyakazi sasa imepungua, inaathiri ile utendekazi wa kazi, utendekazi wa health care services ambao tunawapatia wafanyakazi upande huu imeathirika juu ya hiyo insecurity. So kwa wakati huu inatubidi tulete watu kutoka likizo, wengine wanafanya masaa mengi zaidi, haswa nursing fraternity imekuwa shida.